Karibu msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Baba Yako Alikuwa Rais. Tulipoishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Andrea alikuwa yupo katika marumbano na mke wake mara baada ya mke wake kupokea simu kutoka kwa mchepuko wa mtaalamu Andrea. Mshirika kama mpigie mchepuko wako mwambie kwamba humtaki. Alimpigia simu akamweleza hivyo na kusema kwamba amefika mwisho. Baadaye akamwambia mke kwamba nadhani umenisikia mke wangu. Anajua kabisa kwamba simtaki tena. Anafanya makusudi tu huyo. Nenda basi kafuate simu yako Andrea. Sasa mke wangu. Andrea akamfuata mke na kumkumbatia, akapokelewa kishingo upande, akambusu shavuni na kuondoka haraka haraka akilifuata gari lake. Wanausalama watano wakamfuata na kuingia kwenye magari mengine mawili, lakini likiwa la katikati katika msafara huo magari matatu uliokuwa umetoka kwa kasi ndani ya jumba la rais ya Ikulu. Mkaranywa simu yake na kupiga. Na mbosi, nipe kazi. Sauti ya kiume ilijibu, msafara mume wangu umetoka muda si mrefu ndani. Fuatilia ujue anapoelekea, nataka habari kamili, nimfuate huko huko. Sawa bosi wangu, kazi imeshaisha hiyo. Alijibiwa Lydia na kukata simu. Tukatumishia hivyo msikilizaji katika sehemu iliyopita, twende pamoja katika sehemu ya 5 ya msimu wa kwanza wa simulizi Baba Yako Alikuwa Rais, Your Father Was a President, iliyotungwa na mtaalamu Elia Ngwaeje na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na kwa haraka zaidi unaipata ndani ya SMX app, bila kusahau kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Ni pamoja kujua nini kiliendelea msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu Baba Yako Alikuwa Rais. Msafara wa mtoto wa Rais Andrea wa magari matatu uliwasili mbele ya hoteli kubwa ya kifahari ya Montana yenye hadhi ya nyota 5. Alishuka kwenye gari lake, lakini isingelikuwa rahisi kwa mtu yeyote yule kumtambua yeye kuwa ni mtoto wa rais. Alivaa kofia aliyokuwa ameshusha mpaka usoni na koti kubwa jeusi, na wanausalama waliokuwa wamemsindikiza walishuka, kila mtu akienda upande wake, wakijifanya kwamba ni kama wateja waliokuwa wamekuja kwa ajili ya huduma ya chakula, wakimwacha aende mwenyewe ndani ya hoteli kama alivyokuwa ametaka bila kufuatwa na yeyote yule. Alipanda lifti ambayo ilikuwa imempeleka kwenye ghorofa ya 10 ya hoteli hiyo. Alipotoka kwenye lifti akafuata chumba cha mrembo Jezebel na kubisha hodi kwa kengele maalumu. Mlango ulifunguliwa na kukutana uso kwa uso na macho kwa macho na mrembo huyo ambaye alikuwa ameshika ile simu aliyokuwa ameisahau. Mzigo wako hapa. Alipewa simu hiyo kama ipokea mikononi kwa mrembo huyo aliyekuwa amewahi kuwa mshindi wa kwanza wa shindano la kumsaka mrembo wa vyuo vyote vikuu hapa nchini, yani Miss University miaka miwili iliyopita. Asa Jezebel, ndio unanipa hapa mlangoni jamani, hatuingii ndani. Tuingie ndani kufanyaje tena? Nimekuita uchukue mzigo wako na sio uingie chumbani kwangu tena. Lakini siwezi kuishia mlangoni, nahitaji kuzungumza nawe kidogo. Nenda kwa mkeo unayempenda sana, mimi si msumbufu. Jezebel. Andrea akamshika mkono akamuingiza ndani kilazima na kufunga mlango kwa ndani. Niache Andrea, toka chumbani kwangu, nenda kwa mkeo huko unapoona kama panafaa. Kwani ni nini ambacho ulichokisahau zaidi ya simu yako? Na kabla hajamaliza sentensi yake tayari midomo ya Andrea ilikuwa imeshafika kwenye midomo yake, na kilichofuata ni kubusiwa busu la mahaba ambalo alikuishia kwenye midomo ya nje tu, ila lilifungua mpaka midomo ya mrembo huyo na kuiachanisha na kuvuta ulimi huku mate yakibadilishwa. Busu linalosadikiwa kuwa ni la asili ya nchini Ufaransa, na ndio maana likapewa jina la French Kiss. Tendo hilo la kubadilishana mate lilikuwa limedumu kwa dakika nzima mpaka Jezebel alipokuwa amejitoa. Nilifanya vile kwa sababu yule mwanamke alikuwa yuko pembeni yangu na nilikuwa nimelazimisha nikupigia simu. Mimi siwezi kuzungumza maneno kama yale mbele yako Jezebel. Na sasa unafahamu fika jinsi ninavyokupenda. Siamini. Niamini tu Jezebel. Alimvuta na kumkumbatia kwa kimpapasa pasa mgongoni. Nakupenda sana Andrea. Jezebel kama ameongea huku machozi yakimtiririka machoni kushuka mpaka mashavuni. Nakupenda pia Jezebel wangu. Andrea alijibu akiwa amekumbatiana bila kuachana. Laiti ungejua kwamba nakuigizia tu la usinge hangaika na mimi Andrea. Jezebel akaongea kimoyomoyo. Kuna kitu nikitafuta kwako, ndio maana najifanya kama ni umenivuruga sana. Nikikijua hiko tu basi ndipo utakapoona uso wangu kamili ulivyo Jezebel. Andrea alikuwa ameongea kimoyomoyo wakati akimbembeleza bembeleza mrembo huyo ambaye alikuwa analia wakati wamekumbatiana. Mpendwa mtazamaji, leo hii Mahakama Kuu imetangaza rasmi kupitia Jaji Mkuu, imetangaza rasmi sheria ambayo ilipitishwa na bunge na kutiwa saini na Mheshimiwa Rais, ambayo imeondoa ukomo madaraka ya urais na wabunge na baraza la mawaziri. Mtangazaji alikuwa mwingine televisheni wakati Carlos akiwa chumbani kwake anatizama. Nini hiki?
Baba uwaga anawazaga nini kichwani mwake? Kijana akajiuliza na kuzima televisheni akawa ametoka na kuelekea moja kwa moja kwenye ofisi ya baba yake. Akamkuta mlinzi mkuu Jenerali Mbasha akiwa amesimama mlangoni. Baba yupo kwenye kikao, kama unataka kuzungumza naye embu subiri kidogo Karosi. Sihitaji kusubiri. Nataka kuzungumza naye sasa hivi. Aliongea na kusukuma mlango bila hata kubisha hodi. Karosi, hebu subiri. Jenerali Mbasha alimfuata kujaribu kumzuia lakini alikuwa amechelewa. Kijana huyo alikuwa ameingia moja kwa moja na kukuta kikao kinaendelea kati ya baba yake na wakuu wa majeshi yote takriban 8. Walikuwa wamemzunguka meza kuu, yeye akiwa yupo kwenye kiti cha katikati. Baba, nataka kuzungumza nawe sasa hivi. Samahani Mheshimiwa Rais, kijana ameshindwa kunisikiliza na kuingia kilazima ofisini kwako. Jenerali Mbasha aliongea. Amwache azungumze tu, jambo gani hilo Karosi? Baki alimpa ruhusa huku wakuu wote wa vyombo vya usalama wakiwa hapo kwenye viti vyao wanamtazama. Wakiwemo wakuu wa majeshi yote, mkuu wa jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la majini na wakuu wa majeshi mengine. Ni nini maana ile sheria iliyopitishwa? Kama hakuna uchaguzi inamaanisha kwamba unataka kutawala milele baba? Kumbe umeshanielewa mwanangu. Ndio, nitawale mpaka nitakapokuwa nimeondoka kwenye uso wa dunia hii. Na hata kama nikiondoka basi kaka yako au wewe mwenyewe mnaweza kuendeleza nilipokuwa nimeishia. Hao wote tunaoona hapa mezani wapo upande wangu na wamekubaliana kwa moyo mmoja jambo hili. Hakuna kitakachobadilika kwa sababu si lazima wote tuwe watawala. Mmoja tu awe mtawala na wengine wanufaike na utawala na kula mema basi. It's not fair dad. Not fair. Akamaanisha kwamba sio haki baba, sio haki. Karosi akaongea kwa msisitizo, lakini baba yake akacheka, na si yeye tu ila hata wakuu wa majeshi wote waliokuwa mezani kwenye kikao hicho wakamcheka kwa pamoja akimuunga mkono rais. Mheshimiwa Rais, acha nizungumze na kijana wetu hapa. Mkuu wa jeshi la polisi IGP Shumbuso aliongea. Msikilizaji, kumetokea mchanganyiko wa majina hapa. Shumbuso ni IGP na sio daktari wa familia ambaye ni Bwana Meshaki. Makosa tu ya kiusimuliaji. Zungumza naye tu. Rais Gama alimuitikia mzee huyo ambaye alikuwa amechafuka nyota na vyoma begani. Aliinuka taratibu akiwa na fimbo yake mkononi na kumfuata kijana Karosi akamshika begani. Karosi, kijana wangu, maisha si kama unavyoona jinsi yalivyo. Ni zaidi unavyokuwa unaona. Think beyond what you say. Akimaanisha kama fikiria nyuma unachokiona. Hiyo sio point yangu mzee wangu. Point yangu ni kwa nini baba afanye maamuzi kama haya yanayokandamiza wengine. Anafanya kwa ajili yako na kwa ajili ya kila mtu hapa. Si lazima kila mtu awe rais. Kwa nini nadhani sisi hatutaki kuwa marais hapa mezani? Tunataka sana, lakini sasa hatuwezi kuwa wote marais, na ndio maana anatakiwa awe mmoja na sisi wengine tumsaidie na tule mema yote tunayokuwa tunataka Karosi. Hata kwako ni hivyo hivyo pia. Lazima ule mema ya nchi kama mtoto wa rais na kumsaidia babako katika malengo yake. Wewe, kaka yako, dada yako na familia yote kwa ujumla Karosi. Hebu acha kuwaza kuhusu maisha ya watu wengine ambao hawakuhusu wewe. Ambao kama wao wangelikuwa kwenye nafasi kama hii hata wasingekuwazia wewe. Think about it my boy. Akaonyesha kama fikiria kuhusu yule kijana wangu. Alimwambia kwa kana mpiga piga begani. Karosi aligeuka tu na kuondoka kwenye ofisi hiyo ya baba yake, akionekana kutokulisha na maelezo yoyote kati yao. Akiwa baba yake. Ni mtoto pekee ambaye hajarithi haiba yangu mimi, lakini nitamweka sawa tu. Kuna siku atanielewa tu. Rais Gama aliongea kwa kana tabasamu na kuinua mikono yake akimaanisha kwamba anaendelea na kikao chao. Mtoto wa kwanza wa Rais Andrea anatoka kwenye chumba cha hoteli taratibu baada ya kumaliza kuzungumza na mrembo Jezebel. Wakati kwenye lift mara anagongana na mfanyakazi aliyekuwa anahusika na usafi ndani ya hoteli hiyo. Wewe kijana, uone mbele unatembea tembea tu kumefumba macho eh? Samahani mheshimiwa. Kijana huyu alikuwa ameomba radhi huku akiwa anatazama chini akiwa amejawa na wasiwasi bila kuinua uso wake. Wakati mwingine kwa makini. Andrea kama amemuonya huku akiwa anamtazama kwa umakini. Akaweka vizuri kofia yake kichwani na kuendelea na safari yake, akaingia kwenye lifti tayari kwa ajili ya kushuka chini. Mfanya usafi akawa ametoa simu yake mkononi haraka haraka na kupiga, ikaita na kupokelewa. Niambie, umefanikiwa kumuona mume wangu Andrea? Nipe ripoti. Sauti ya kike ikamuuliza. Ndio bosi. Ndio nimepishana naye hapa da aise hadi manusura nione. Hajakuona kweli? Hajaniona kabisa. Hajanifahamu. Chumba namba ngapi haraka upo? Chumba namba 880. Kazi nzuri. Lydia akakata simu akiwa yuko ndani ya gari lake kubwa la kifahari mita kadhaa pembezoni mwa barabara kutoka hoteli hiyo ilipo kubwa ya kifahari. Baada ya kumaliza kuongea na mtu huyo aliyekuwa amempa kazi ya kumfuatilia mumewe Andrea, na akaona magari matatu ya msafara mumewe yakitoka kwenye geti kuu la hoteli hiyo yakiingia barabarani kwa mwendo mkali. Na alikanyaga mafuta na kuliondoa gari lake kwa kasi baada ya msafara mumewe kuondoka. Ndani ya chumba cha hoteli, mrembo Jezebel alijitupa kwenye kochi na kunyoosha miguu, akichukua simu yake mkononi na kupiga, ikaita na kupokelewa. Jezebel.
Sauti nzito ya kiume ikawa imesikika upande wa pili wa simu. Amerudi tena hapa hotelini kufuata simu yake. Vipi lakini taarifa muhimu za kwenye simu yake ulizichukua? Ndio, chache nimezikuta nikazinyonya na nitakutumia uzitizame zenye faida. Sawa, kuwa makini Jezebel, tunakutegemea sana. Niko makini boss. Kazi njema. Alijibiwa na simu ikawa. Muda huo huo kengele ya hodi ikawa imesikika. Amesahau tena huyu jamani. Jezebel akalalamika kama inuka na kwenda kufungua mlango na ndipo alipokutana uso kwa uso na mke wa Andrea, Lydia, akiwa amesimama mlangoni. Habari yako msichana? Alisalimiwa. Tukiacha hapo msikilizaji, twende upande wa pili. Carlos alikuwa bado hakujakubaliana na kinachoendelea kwenye familia yake. Hasa baba yake alikaa bustanini akiwa amejinamia tu akitafakari. Upo sawa Carlos? Akaulizwa alipogeuka akamwona Waivone mchumba wake ambaye alikuwa amekaa pembeni yake. Nipo sawa Waivone. Kwa maneno tu inaonekana kwamba upo sawa, lakini si kwa muonekano wako. Nini kilichokupata? Hakuna kitu, nahitaji tu kuwa peke yangu kwa sasa hivi Waivone. Nimesikia ni kosa la babako au nimekosea? Hujakosea. Sifurahi kabisa kinachoendelea kwenye hii nyumba Ivone. Natamani kutoka niende nikaishi mbali kabisa peke yangu kama sio mtoto wa rais wala kiongozi yoyote yule. Kwa nini nasema hivyo Karosi? Naona ndo njia sahihi ya kuweza kuondoka kwenye dhambi ya nyumba hii. Baba yako anafikiria vizuri sana kuhusu wewe. Kwa nini kipi ambacho umekosa kwenye maisha yako Karosi? Unaona ni sahihi kwa babangu mimi kufuta uchaguzi na kujiachia tu yaendelee kutawala tu maisha yake yote mpaka kufa? Kwa nini nisione kwamba ni sahihi wakati mamangu ataendelea kuwa waziri mkuu siku zote za maisha yake chini ya babako? Maisha yanaendelea na sisi kama watoto tunaendelea tu kula bata tu yani. Hakuna nitakachokikosa, na tukioana pia nadhani kwamba siku sio nyingi utapewa uongozi mkubwa sana. That is selfishness. Akimaanisha kwamba ni ubinafsi. Then what do you want in this life, Carlos? Tell me. Akimaanisha kwamba unataka nini katika maisha ya Carlos? Niambie. Andrea kakako anaonekanika ni mjanja mjanja sana. Anaelewa kila kitu kuhusu baba yake, lakini wewe tu ndiye ambaye upo tofauti na kila mtu kwenye familia yako mwenyewe. Si mama yako, si baba yako na hata mimi pia. Nakushangaa sana. Waivone akaongea kwa ukali. Carlos akamgeukia bila hata kujibu. Labda kwa kuwa mimi nipo tofauti na wengine ndio maana. Ajifunze basi kuwaza nje ya box Carlos, please. Waivone aliinuka akiondoka na kumwacha mchumba wake huyo peke yake ambaye alitikisa tu kichwa kumsikitikia. Akainuka na kuanza safari ya kuelekea kule kwenye nyumba nyingine anayoishi msichana Rose, nyumba wageni maalum wa rais ambayo ina kila kitu ndani, lakini kabla hajaikaribia Carlos aliitwa, akageuka akamwona kaka yake Andrea akamfuata. Na mkaka ilibidi asimame kumsubiri. Nadhani unaenda kumtizama huyo msichana sio? Hujakosea kaka. Anafanya nini hapa nyumbani siku zote hizo? Ataondoka kesho kutwa, ndio tulivyokubaliana. Hata usiwe na wasiwasi kaka, hana muda sana hapa. Lazima niwe na wasiwasi kwa sababu najua jinsi baba na familia tulivyo na maadui wengi sana. Vipi kama atakuwa ni mpelelezi anayejifanya kwamba ni mwanamke wa polini mradi kwamba aje kuchunguza kinachoendelea hapa nyumbani? Namfahamu sana kuhusu hilo, hata usitie shaka kaka. Hiyo kesho kutwa nikimuona hapa nyumbani nitamtoa kwa mikono yangu kwa sababu always you are the problem maker in this house. Akimaanisha kwamba kila mara wewe ni mtu wa kusababisha tu matatizo ndani. Alimwambia na kugeuka akiondoka. Karosa akabaki amesimama na mtizama kakake huyo ambaye alimuonya kuhusu msichana Rosie. Upande mwingine mbugani kwenye kambi mpya ya wanamgambo wa FDF, Jenerali Chugu alikuwa mbele anasimamia upakizwaji wa meno au pembe za ndovu, yani tembo, kwenye magari tayari kwenda kusafirishwa, huku akiwa amesimama karibu na mzungu yani Scott, ambaye kwa sasa hivi wanashirikiana katika shughuli hizo za kijangili. Tayari mpaka sasa hivi alikuwa ameshawaangamiza tembo 8 mbugani katika siku moja tu. Nataka kuongea nawe jambo nyeti, tunaweza kwenda kando kidogo? Mzungu alimuuliza. Bila shaka. Jenerali Chugu kama mjibu huku akiwa hana silaha yoyote ile mkononi. Aligeuka wakaongozana mpaka ndani ya hema lake, akawa amekaa kwenye kiti na kuwasha kiberiti, akaichoma sigara yake na kumuonesha ishara ya mkono akimtaka mzungu huyo azungumze, lakini badala ya kuzungumza, mzungu Scott akaingiza mkono kwenye kaptula yake na kutoa bastola ndogo aliyokuwa ameificha, akamnyoshea kamanda jenerali huyo muasi aliyekuwa anatafutwa na serikali. Ikabidi anyoshe mikono juu kusalimu amri. Ukifanya kitu yoyote ile nitakutwanga risasi ya kichwa. Ambia vijana wako wote wapakie mizigo kwenye gari langu, nitaondoka, siwezi kushirikiana na mtu kama wewe. Lakini tukubaliana kugawana faida, shida iko wapi labda? Ujuzi wa kazi ni yangu, mzungu alimwambia. Jenerali Chugu akisema taratibu akitii amri ya mzungu huyo akiwa amewekwa chini ya ulinzi.
Sawa, nimetia amri yako Bwana Scott, nitafanya unavyotaka. Jenerali Chugu alimjibu huku akiwa anatoka ndani ya hema lake akiwa amewekewa bastola kisogoni. Alipotoka na mgambo wote wakaacha majukumu yao ya kupakia mzigo wa meno ya tembo na kuchukua bunduki zao zilizokuwa ziko migongoni, wakawaelekezea wale vijana wachache majangili waliokuwa chini ya mzungu, wakati vijana hao nao walikuwa wameshakamata bunduki zao. Makundi yote yakawekana chini ya ulinzi. Hii biashara ni yangu. Mimi toa rushwa nyingi serikalini mpaka kwa waziri wa maliasili iko fahamu mimi Scott. Hakuna atakayeweza ingilia kazi zangu. I don't want a friend in this business. Akamaanisha kwamba sitaki rafiki yote katika hii biashara. Mzungu Scott kama ameongea kwa bastola yake ndogo kwenye kisogo cha Jenerali Chugu ambaye alisikia akijua sekunde chache zijazo ataitwa marehemu. Wakati risasi ikiachiwa haraka sana kama inama na kuchuchumaa, risasi ikaachiwa na kumpita kwa juu. Mzungu Scott akamnyoshia tena aachie risasi ya pili, lakini mkono wake ukapigwa na kutenguliwa na jenerali huyo mbobezi katika matumizi ya silaha na mapigano ya aina nyingi. Mzungu akapiga makelele ya maumivu. Bastola aliyokuwa ameishika kiganjani mwake ikapigwa na kurukia pembeni, huku vijana wake ambao walikuwa wachache nao ikiwa wamedhibitiwa na wanamgambo wa FDF. Jenerali Chugu akainuka taratibu akiwa na bastola ya mzungu huyo aliyokuwa ameokota chini kwa chini na kumnyoshea yeye mwenyewe. I don't know why you decided to play with this fire, Mr. Mzungu. Akamwonyesha kwamba sijui kwa nini kucheza na moto Mr. Mzungu. Alimwambia huku akiwa anamwekea bastola kwenye paji la uso. I was just testing you, Mr. Chugu. We are friends, don't take it seriously. Akamwonyesha kwamba nilikuwa nakupima tu Bwana Chugu, si ni marafiki, usitilie maanani sana. Then go make friendship with Satan in hell. Akamwonyesha kwamba nenda kafanya urafiki na shetani kwa kuzimu. Alimjibu akiachia risasi iliyokuwa imepenya kwenye paji la uso la mzungu huyo na kutokea nyuma kisogoni. Akatoa macho na kuanguka mzima mzima chali, miguu ikiwa juu. Jenerali Chugu alipuliza kwenye mdomo wa bunduki kupapoza. Mkuu, hawa vijana wake tuwafanye nini? Msaidizi wake akamuuliza Jenerali Chugu, hakujibu, akawa amenyosha bastola na kumtwanga risasi ya kichwani mmoja kati ya vijana wa yule mzungu. Wanamgambo wakamuelewa bosi wao alichokuwa anakitaka na wakawa wapiga risasi vijana wote wa mzungu waliokuwa wamebaki, wakapoteza maisha. Sawa, wanamgambo wa FDF ndio wakawa wamebaki kuwa waendeshaji pekee wa biashara hiyo ambayo mzungu ambaye kwa sasa hivi ni marehemu ndiye alikuwa amewaelekeza na kuwapa mawasiliano ya wanunuzi wake kutoka mataifa mbalimbali. Upande mwingine kwenye hoteli ya Montana, Lydia, mke wa Andrea, alikuwa amekutana uso kwa uso na mwanamke aliyekuwa anatembea na mumewe kwa asili Jezebel, wakiwa bado wamesimama mlangoni. Salama, nikusaidie nini? Jezebel kama amejibu salamu. Nimekuja tu kuzungumza na wewe. Ah, karibu, pita ndani. Akamjibu Lydia kama amepita taratibu akaingia ndani na kwenda kukaa kwenye kochi huku akiwa anakunja nne. Ni Jezebel kama sijakosea eh? Ya, ndio ni mimi. Nikuandalie kinywaji gani? Juisi yote ile nadhani itanifaa. Lydia alijibu. Jezebel akataratibu akawa anafuata friji na kuichukua juisi, na hakuchukua kinywaji tu peke yake, alikuwa amechukua na kisu kidogo cha kukunjika akakificha kifuani kwenye matiti yake. Karibu sana. Asante. Lydia akapokea hiyo juisi kwa mikono miwili. Sijakufahamu bado mwenzangu, samahani. Aliongea kizuga tu, ila ukweli ni kwamba alikuwa anamfahamu sana huyo mke wa Andrea kwa kumuona kwenye picha mara kadhaa, ingawa hawajawahi kuonana macho kwa macho. Kuna mwanaume ametoka hapa muda sio mrefu, mimi ndo mkewe. Mwanaume yupi huyo? Aliyefuata simu yake. Sijakuelewa wewe dada. Samahani, au utakuwa umekosea chumba cha hoteli? Usijifanye kwamba hauna hatia malaya mkubwa wewe. Lydia kama inuka mzima mzima kwa hasira na kusimama kama akitoa mkono wake alikuwa ameficha kisu, na kumbe alikuwa ameshika kisu kikubwa na kikali. Jezebel akaluka kabla hajaguswa, kama amezunguka nyuma ya kochi huku naye akawa anachomoa kisu chake kidogo cha kukunja. Akawa amekikunjua. Ni mumeo ndiye ambaye ananifuatafuata. Nadhani kwako hariziki. Hujishughulishi na ndio maana amenogewa na penzi langu, ni hivyo tu. Anakufuata kwa sababu ya umalaya wako na leo lazima nitakuonesha. Alimjibu akimfuata, wote wakiwa wamenyoshana visu. Mikono yao ikawa imekutana na visu, kwa bahati mbaya vikawa vimeanguka. Ikabidi wakabiliane mkono kwa mkono, wakikunjana na kuangushana chini huku mlango ukiwa wazi. Jezebeli akiwa ameuacha makusudi alipokuwa amehisi kwamba mwanamke huyo amekuja kwa shari na sio shwari. Kama zilivyo ngumi za wanawake, waligaragazana chini wakawa wamepigana makonde tu, huku muda mwingi wakitumia kushikana shikana tu. Nyi wanawake, kuna nini kwani mbona mnapigana? Mhudumu wa kiume ambaye alikuwa na chakula na vinywaji anavileta chumbani kwa Jezebeli aliwauliza, ikabidi aviweke pembeni na kuja kujaribu kuwasuluhisha. Huyu mwanamke amenivamia hotelini hapa, sijui anatafuta nini hapa, simjui mimi. Jezebel alilalamika huku akiwa amewekwa chini, akanyosha mikono na kukivuta kisu kikubwa alichokuwa nacho Lydia.
Hebu achaneni, msipigane, mnaweza kuzungumza tena mkaelewana. Na kabla hajamaliza sentensi yake, mhudumu huyo akatoa macho baada ya kuhisi kitu chenye ncha kali kimepenya kwenye tumbo lake. Alipotazama akamgundua kuwa ni kisu kimemchoma na damu inamvuja. Akaongea pembeni akiwa anatapatapa kuomba msaada. Wanawake wote wawili macho yaliwatoka na mhudumu huyo hakukawia. Akapoteza maisha hapo hapo akiwa na kisu tumboni, amevaa sare zake za kazi. Umeua, angalia sasa maskini jamani kaka watu. Ui, Jezebel kama ameongea kirukaruka kwa masikitiko. Mimi sijaua, umeua wewe. Mimi sikushika kisu chochote kile. Msaada jamani, msaada chumbani kwangu. Jezebeli akapiga makelele makali akiufuata mlango na kubonyeza kengele maalum ya hatari tayari. Ndani ya dakika hiyo hiyo, meneja wa hoteli hiyo na wahudumu wawili tena wakiongozana na askari wawili walikuja mbio mbio na kuingia chumbani, wakakuta wanawake hao wakiwa wamesimama, huku mhudumu mwingine wa hoteli akiwa sakafuni amelowana damu na kisu tumboni, amepoteza maisha. Nani ameua? Waliuliza. Huyu hapa. Jezebel akamnyoshia mkono Lydia. Mimi sijaua, wewe ndio umeua. Huyu ndiye aliyeua, sio mimi. Huyu ndiye aliyenivamia chumbani kwangu mimi, naona mimi simjui meneja. Wote mko chini ya ulinzi. Wakamate wote wakatoa maelezo kituoni. Meneja aliamrisha askari wakame wafuata wanawake wawili wakawakamata wote kwa pamoja, wakipelekwa nje ya hoteli, huku taharuki kubwa ikitokea ndani ya hoteli ya kifahari kutokana na tukio hilo baya la mauaji lilokuwa limetokea. Ndani ya jumba la Rais Ikulu, Andrea alikuwa yupo kwenye bwawa la kuogelea ni swimming pool, akipiga mbizi kwenye maji kama ilivyokuwa kawaida yake kila siku. Anapenda sana kuogelea, ni moja kati ya starehe zake ukiacha pombe na wanawake. Mama alikuwa amesogea akasimama kwenye kingo za bwawa hilo. Mkeo ameenda wapi? Mamake alimuuliza. Kwani hayupo ndani? Hayupo, si ungemwona hapa? Yaani mkeo anaondoka na mume hauna taarifa yote ile kweli Andrea? Sasa mnataka mimi nikudanganye kwamba ameniaga wakati mimi sijui kinachoendelea hapa nyumbani? Kumbuka nilikuwa nimetoka. Kaka Andrea, Adela mdogo wake alikuwa amekuja mbio mbio akamgeukia. Kulikoni? Mamake alikuwa amemuuliza. Kuna simu kaka Andrea anahitajika mara moja mama. Nitakuja, nina shughuli nyingi sana hapa. Andrea alikuwa ameongea kwa anazama ndani ya maji. Ni kuhusu wifi kaka, amepata na tatizo. Tatizo gani? Andrea alipokuwa amesikia kauli hiyo alisimamisha zoezi la kuogelea. Ukija utaelewa. Mdogo wake aligeuka akirudi alipokuwa ametoka kwa mama yake akiwa anamfuata, ikabidi Andrea naye pia atoke kwenye maji. Haraka haraka akana kuvaa nguo zake kwenda ndani kujua kilichokuwa kimejiri kuhusu mkewe. Alipoingia alikuta wanafamilia wote wanatazama televisheni. Kuna nini? Aliuliza. Babake akamnyoshia mkono akimtaka atazame yeye mwenyewe. Taarifa zilizotufikia hivi punde, mpenzi mtazamaji, ni za kusikitisha, ambapo mauaji yametokea kwenye hoteli kubwa ya kifahari ya Montana na wanawake wawili wanashikiliwa kwa tuhuma za kuhusika na mauaji hayo, ambapo katika ripoti ya awali inaonekana mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina moja tu la Lydia ndiye aliyehusika na mauaji hayo ya mhudumu wa hoteli aliyeshambuliwa kwa kisu kabla ya mauti kumkuta. Bado tunaendelea na uchunguzi kuhusu kilichojiri. Kwa sababu za kiusalama na za kiuchunguzi, hatutoweka picha hizo za wahusika mpaka hapo ushahidi utakapokuwa umekamilika. Lydia yupi sasa? Andrea akamuuliza. Simu ya mezani iliyokuwa iko mkononi kwa babake ikaita. Ni simu yako ya Andrea. Alinyoshewa akawa amekimbilia haraka haraka na kuipokea kutoka babake. Andrea hapa naongea. Oh, mkuu wa kituo cha polisi makao makuu hapa. Tuna washikilia wanawake wawili, mmoja ni mke wako na mwingine inasemekana kwamba ni mchepuko wako kwa jinsi alivyojitambulisha. Tunafanyaje kijana? Akaulizwa. Nakuja hapo sasa hivi. Alikata simu na kutoka mbio mbio kuelekea nje. Wanafamilia wote walibaki wanamtizama tu. Carlos alikuwa upande wa pili kwenye nyumba ya wageni alipokuwa amekwenda kwa ajili ya kumtizama msichana Rose. Hakuwa na mikono mitupu, alikwenda na mfuko ambao hakutaka mtu yote ujue. Alipofika gonga mlango, msichana huyo ambaye alifungua taratibu. Carlos, Rose vipi, unaendeleaje? Niko vizuri tu, nilikuwa nimelala, karibu tu ndani. Wala hata sitaki kuingia ndani, ila nimekuletea mzigo hapa. Mzigo gani? Utafungua tu mwenyewe na kujaribu, alafu kama unafaa. Ila usifungue sasa hivi mpaka nitakapo nimeondoka kwanza. Lakini Carlos nita Shh, bye Rose. Alimjibu na kugeuka na kuondoka haraka haraka. Rose akabaki na shangaa tu akiutazama mfuko aliokuwa amepewa mkononi. Akaguna tena kurejea ndani ambapo alikuwa amefungua taratibu na kukutana na gauni zuri pamoja na viatu vya juu juu. Nguo na viatu vya nini mimi jamani? Alijiuliza kwa akiwa na kunguta mfuko na kukuta karatasi ilikuwa imechorwa mchoro wa maelekezo ukimaanisha ndivyo avae. Karosi alishajua kwamba Rose hajui kusoma wala kuandika. Alichokifanya ilikuwa ni kumpa maelekezo kwa njia ya picha. Msichana huyo akatikisa kichwa na kuchukua gauni akaanza kulivaa, lakini kabla hajafanya hivyo mlango uligongwa, ikabidi aweke pembeni na kuufuata mlango akaufungua.
Alikutana uso kwa uso na msichana wa Yvonne akiwa amesimama mbele yake. Mbona kama umeshtuka? Hujategemea kuniona? Wa Yvonne akauliza. Hapana, sijashtuka. Karibu ndani. Wala sitaji kuingia ndani. Mbona Karosi akiwa ametokea huku? Unaweza kuniambia amekuja kufuata nini huku? Nani? Karosi ame. Rose kama ameshika kigumizi akiwaza mwambie au asimwambie msichana huyo kuhusu kilichomleta Karosi, lakini kabla hajamjibu tayari macho ya Yvonne yaliyoona kitu kwenye kochi akampita Rose na kuingia chumbani, akasogelea gauni na kulishika kilitazama tazama. Oh, ndicho hicho kuletea Karosi hiki? Aligeuza geuza, ndio ameniletea. Makubwa. Asa unavalia wapi gauni zuri kama hili Rose? Alafu kumbe ni la kwangu sasa ile. Asamani, sikujua kama ni la kwako, hakuniambia. Gauni la kwangu na viatu pia ni vya kwangu hivi. Sasa naondoka navyo, alafu hiyo Karosi atanieleza ni kwa nini alikuwa amevichukua na kuvileta huko. Asamani sana, sikujua. Asio kosa lako Rose. Yvonne akamshika begani msichana huyo kwa kana tabasamu. Akamshika gauni na viatu akawa ametoka navyo Rose akiwa anamtizama tu. Sasa kwani Karosi niletee nguo na viatu vya mtu mwingine jamani? Aliguna tu akiwa anafunga mlango wa chumba chake. Yvonne baada ya kufika mbali akasimama na kuvitazama vitu hivyo. Kesho ni birthday ya babako Karosi. Najua tu ulikuwa umemletea hizi nguo huyo msichana avae. Sasa mimi nakukomesha. Sahau kabisa kuhusu mtu kuvaa na kupendeza. Akaongea kwa anachana nguo hizo nzuri na za gharama katikati. Akazigawanyisha vipande viwili pamoja na viatu, akavikunja kunja na kuvivunja kwa hasira kweli kweli. Ndani Rais Gama karejea ofisini kwake baada ya taharuki kuhusu mkwewe Lydia, mke wa mtoto wake Andrea. Mzee huyo akatembea mwendo mdogo mdogo kutokana na miguu yake ya bandia ya chuma aliyokuwa amewekewa juu ya miguu yake iliyopooza, akisindikizwa na mlinzi wake mkuu. Alipokuwa amefika mlangoni akamzia singia wote. Mheshimiwa Rais, upo sawa? Nipo sawa Mbasha. Unaenda kaenda majukumu mengine. Sawa Mheshimiwa Rais. Jenerali Mbasha alipiga saluti Rais Gama kama ingia peke yake na kufunga mlango kwa ndani, kisha kama amekaa kwenye kiti chake kikubwa akashusha pumzi kwanza kabla ya kufanya chochote kile. Alisema tena taratibu na kufungua draw. Ilikuwa ni draw yake asili ambayo hakuna yote ambaye alikuwa amekuifungua zaidi yake mwenyewe. Na hata ufunguo wake anao mmoja tu na hakuna anayejua, hata mkewe Diana ajui na hajawahi kuugusa. Alipofungua kama ametoa picha moja ya mwanadada mrembo sana, picha ya zamani ya ujanani. Akarudi na kukaa nayo kwenye kiti tena, huku akiwa anaweka vizuri miwani yake machoni na kuanza kuitizama kwa dakika zaidi ya moja kwa utulivu mkubwa sana. Where are you Aminata? Akimaanisha kwamba uko wapi Aminata? Ni miaka mingi sasa sijui kama umekufa au upo hai. Bado nakutafuta na naamini kwamba kuna siku nitakuona tena, labda umefariki. Akaongea akila kiapo peke yake mwenyewe na kuibusu picha hiyo ambayo alibandika kifuani kwake upande wa kushoto ulipo moyo. Makao makuu ya jeshi la polisi tayari waandishi wa habari walikuwa wamejaa baada ya taarifa za chini chini kupitishwa kuwa aliyefanya mauaji ya mhudumu katika hoteli ya kifahari ya Montana ni mkwe wa rais, mke wa mtoto mkubwa wa mkuu huyo wa nchi. Nje ya jengo hilo la makao makuu ya polisi walikuwa wanasukumana wakiwa na kamera na vipaza sauti vyao kwa ajili ya kuitafuta habari hiyo kiukamilifu, na kwa sababu Andrea mtoto wa rais alikuwa ameonekana kufika kituoni hapo, ingawa ni kimya kimya, lakini ilishajulikana kwamba yuko ndani. Askari jeshi la polisi walijaribu kuwatisha waandishi waondoke, lakini walikaa nje bila hata kwenda popote pale, wakisubiri wanayemtaka atoke na wahakikishe kuhusu taarifa hiyo ili wairushe kwenye vyombo vyao. Na baada ya masaa mawili ya mahojiano, Lydia aliachiwa huru na jeshi la polisi, akatokea mlango wa nyuma akiwa ameshikwa mkono na mumewe, kukwepa waandishi wa habari waliokuwa kwa mbele ya kituo hicho kikubwa cha polisi makao makuu. Lakini haikusaidia. Walipotoka tu waandishi walizungukia huko huko kwenye mlango wa nyuma na wakawazonga zonga. Hivi kuna ukweli gani kuwa mkeo amehusika na mauaji haya? We kama mume wake unazungumzia tukio hili? Na ni kweli mkeo alikuwa amemvamia yule msichana hotelini, na kuhusu tuhuma za kuwa ni mchepuko wako, una lolote la kusema bwana Andrea? Waandishi walimuuliza maswali mengi wakiwa wamemsogezea vipaza sauti na microphones na kamera zao karibu kabisa, wakiwa na wazongazonga mpaka wakawa wanapita kwa tabu kweli kweli. Askari, mnafanya kazi gani? Hamuoni kama hawa wajinga wanahatarisha usalama wangu? Wakija kuniua hapa je? Andrea akalalamikia askari wa jeshi la polisi. Baada ya kujibu maswali ya waandishi wa habari, ikabidi waanze kuwasukuma waandishi wa habari ambao hawakukubali mpaka wachukue taarifa hiyo muhimu na kubwa. Wakaanza kupigwa vilungu na kunyang'anywa kamera zao kilazima, wakati mtoto huyo mkubwa wa rais akiingia na mkewe ndani ya gari katika msafara wao wa magari manne likiwemo la mkewe. Wakaondoka kwa kasi huku wakiwa wanaacha Kizungumkuti kati ya askari na waandishi wa habari ambao baadhi walijaribu kujitetea kwa kutumia nguvu. Kwa jumba la rais Ikulu wa Yvonne hakuishia tu kuichanachana ile vile vitu ambavyo alivichukua kwa msichana Rose, aliamua kuvichoma moto kabisa kimya kimya, kufuta ushahidi kama alikuwa amevichukua. Unaunguza nini wa Yvonne? Akameulizwa akashtuka akiwa yuko upande wa nyuma uwanjani. Alipogeuka akamwona Karosi. Oh, Karosi, ni vitambaa vitambaa tu fulani hivi, sivitaki tena, ndo nilikuwa naviteketeza hapa. Alimjibu akimfuata karibu na kumshika mabegani ili kumficha asije akaona, wakati kipande cha gauni hilo jekundu alompa Rose kikiwa kinamalizia kuungua. Lakini hakukuwa na haja ya kuchoma moto, ungevitupa tu kwenye dustbin ingetosha. Vingeenda kutupa huko nje, maskini wangeviona na vikawafaa. Ah, usijali leo bwana Karosi, tuzungumzie tu mengine. Sasa mimi kesho navaa nini my love? Alimuuliza kwa kudeka Karosi ambaye alikuwa ameficha mkono nyuma, akautoa na kumpatia mfuko. Hizi hapa nimekuletea. Nijua tu lazima uniletee my love. Wow, asante. Alimkumbatia kwa nguvu. Kuna gauni na viatu humo ndani kwa ajili ya kesho. Thank you so much. So much, I'm so excited. Akamaanisha kwamba asante sana sana, nimefurahia mno. Usijali, mimi nipo ndani. Sasa hutaki kuona niko najaribu ili kuona kama zilivyopendeza? Haina haja. Na ujue mwili wako ulivyo, siwezi kuchagulia kitu kisichokuwa chenye Yvonne. No, hata kama, lakini nataka kujaribu kwanza unione. Baadaye baadaye na kazi nao. Haya sawa, nimekuelewa. Kwa hivyo nikajibu Karosi kama tabasamu na kugeuka kaondoka taratibu akimwacha mchumba wake huyo amefungua mfuko na uchungulia kilicho ndani yake, akiwa ameletewa gauni nzuri na viatu kwa ajili ya kuvaa kwenye sherehe kesho ya siku ya kuzaliwa Rais Gama. Baba wa Karosi ambaye alipokuwa amepita kwenye nyumba ya wageni alisimama na kutazama kwa sekunde kadhaa. Niliondoka haraka bila hata kusubiri Rose ajaribu ile gauni. Sijui litamfaa la, na sijui niende nikamwangalia sasa hivi akiwa anajaribu. Akajiuliza kwa kana anajikuna kichwani, akishindwa kufanya maamuzi, akashusha pumzi na kuendelea na safari yake. Wakati alipopiga hatua tu kuondoka nyuma, alitokea Rose alikuwa amesimama baada ya kumwona Karosi amempa mgongo anaondoka zake hajamuona. Alitaka kumuita lakini akawa amesita na kunyamaza, akibaki anamtizama tu kijana aliyekuwa anapita mitaa hiyo ya kwenye nyumba maalum ya wageni. Ndani ya ofisi Mheshimiwa Rais alikuwa ametulia kwa sekunde kadhaa akiwa na picha ya zamani isiyokuwa na rangi ya mwanamke mrembo ameiweka kifuani. Mheshimiwa Rais, mama anataka kuingia. Mlango uligongwa. Haraka sana aliinuka na kufungua drawer ya kabati lake ile alipokuwa amehifadhi picha hiyo na kuirudisha, kisha kama ameifunga na kufuata mlango kwa mwendo wa taratibu sana. Akafungua na kukutana na mkewe Diana. Mbona umejifungia mwenyewe ofisini na si kawaida yako? Kuna nini kinaendelea? Nilikuwa nahitaji utulivu kidogo. Sikuhitaji tu mtu kwa dakika chache. Tangu lini mambo haya baba Andrea? Ah, hakuna jipya. Oh, sawa. Kama kuna siri ambazo sitaki kuzijua ila nitazijua tu siku moja. Tuache hayo. Nahitaji kuidhinishwa shilingi milioni 900. Kesho litafanyika jambo hilo. Hapana, nazihitaji leo kwa sababu zina kazi kesho. Sawa, zimepatikana. Mpigie mkuu wa benki kuu aidhinishe mara moja. Haina neno, asante. Karibu sana. Rais Gama alitikisa kichwa akirudi kwenye kiti chake huku mkewe akiwa amesimama na mtizama. Lazima kuna kitu ambacho kinaendelea, nitafuatilia tu nijue ana jambo gani la siri huyu mwanaume. Maana sio kawaida yake hata siku moja kujifungia ofisini tena afunge kwa ufunguo kwa ndani. Bi Diana kaongea kimoyomoyo wakati akimwangalia mumewe ambaye alipoona kwamba anatizama sana na mkewe kwa macho ya maswali yasiyokuwa ya kawaida, akajifanya anachukua gazeti na kuanza kulisoma ili mkewe asigundue uso wake kama unawaza kitu au una wasiwasi. Wakati huo maandalizi kwa ajili ya sherehe ya kutimiza umri miaka 70 Mheshimiwa Rais alikuwa akiendelea kimya kimya ndani ya jumba hilo Ikulu itakayofanyika siku ya kesho, huku mhusika mwenyewe Rais Gama akiwa hana hata habari kwamba kesho ni siku yake ya kuzaliwa, sherehe ikitarajiwa kuwa kubwa kwa ajili yake yeye. Kila kitu kilichokuwa kinahitajika kwa ajili ya sherehe hiyo kililetwa taratibu. Mapambo ya kila aina yakianza kupambwa mapema kabla ya siku ya kesho. Wakati huo gari maalum lilikuwa limebeba vijana mashuhuri kwa ajili ya mambo ya muziki likawa limefika kwenye geti kuu la Ikulu. Gari hilo likasimama, wakashuka na kuanza kukaguliwa na wanausalama kwa kutumia mashine maalum wa pamoja na gari lao, kisha wakaruhusiwa kuingia ndani kwa ajili ya zoezi la kufunga vifaa vya muziki Ikiwa ni timu maalum kutoka kwenye kituo kimoja cha runinga na redio binafsi maarufu nchini. Walipokuwa wameshuka tena ndani ya gari, walishuka kwa ajili ya kufanya tathmini ya wapi vitakapokuwa vimekaa vifaa vyao. Mmoja wa vijana hao akiwemo Jafari ambaye alikuwa amebeba begi kubwa mgongoni na kichwani akiwa na kofia aina ya kapelo ambayo alikuwa ameitoa kichwani, akitazama mazingira ndani ya jumba hilo la rais yani Ikulu. Wow, so beautiful. Aliongea akisema inapendeza sana, ikiwa ni mara yake ya kwanza kukanyaga kwenye makazi hayo ya rais. Mitacha mbele kwenye bustani, Adela binti wa rais alikuwa na ndugu yake wa kike alikuwa amesimama anaongea. Adela, nini? Tazama kule mambo yako hayo. Mambo gani? Aligeuka baada ya kuambiwa na ndugu yake na macho yake akawa ametua kwa kijana mrefu na mzuri mweupe mweupe kiasi akiwa na kofia mkononi na begi mgongoni. Kijana huyo naye akamtizama msichana huyo, macho yao yakawa yamekutana. Kijana mzuri jamani, ui, eli mpaka naogopa. Ndugu wa kike wa Adela alikuwa ameongea wakati akiwa anamwangalia kijana huyo. Ah, mimi mwanaume akiwa mzuri sana atasifagili. Adela alikunja mdomo wake akageuka na kuondoka taratibu. Ikabidi na ndugu yake huyo amfuate nyuma nyuma akiondoka kuelekea upande wa pili. Anakuona Jafari na shangaa shangaa tu hizi ndio Ikulu hapa. Rafiki yake mmoja wapo waliokuwa wameongozana naye alimwambia wakati kikosi hicho cha vijana wanaohusika na masuala ya muziki kikianza kazi ya kupangilia jinsi muziki utakavyokuwa umefungwa katika makazi ya rais. Wanausalama wakiwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba hakuna vitu vingine vinavyofanyika tofauti na kazi iliyoleta humo ndani. Ah, lazima nishangae kaka. Kwa mara ya kwanza nimeingia Ikulu. Daise, hii ni historia ambayo nimeandika, natamani hata nipige picha hapa selfie za kutosha. Ah, thubutu. Ukitoa tu simu yako na kupiga picha hapa inaungua, haitokei. Wanasema au unabebwa msobe msobe unapelekwa mahabusu. Hawaruhusu kabisa kupiga picha. Kamera zipo kila kona. Si unaona hapo kwenye maua hapo kwenye hiyo bustani hapo. Hapo kosekani kamera humo. Rafiki yake alimwambia Jafari, kijana mzuri wa uso mrefu mweupe na mwenye nywele laini kama shombe shombe, alitikisa kichwa kukubaliana na rafiki yake huyo, huku akianza kazi, kila mmoja akienda upande wake kuweka mambo sawa. Jafari alisimama kwenye kona ya bustani kubwa ya maua na nyasi fupi fupi akitembea kinyume nyume, akipima usawa wa kuweka nyaya za spika za muziki kwa macho kwa kukadiria, na wakati akirudi kinyume nyume ghafla kugongana na mtu nyuma yake. Wewe kaka vipi? Alikuwa ni Adela akiwa na glasi ya juisi mkononi mwake ambayo ilimwagikia kwenye gauni lake alilovaa fupi lilikuwa limeishia juu ya magoti likiacha mapaja yake wazi. Msichana mweusi akichukua rangi ya babake mzee Gama na sura babake pia. Oh, sorry sana jamani, sikukuona. Nilikuwa na mapima tu hapa umbali kwa macho. I'm so sorry. Usijali. Adela kaongea kwa anajitazama akiwa amechafuka kifuani kwenye matiti, juisi ikimwagika kwenye nguo. Ah, nimekuchafua ise, ngoja nikufute dadangu, I'm so sorry. Alimwambia kwa anatoa leso kwenye mfuko wa suruali yake, akamshika kifuani na kujaribu kumfutafuta. Mkono wa kijana yule ulikuwa unamshika Adela kifuani kwenye matiti yake akimgusagusa. Alitulia tuli akimwangalia tu usoni kijana huyo mzuri haswa. Adela akijikuta mawazo yanaenda mbali sana. Oh, basi acha tu usihangaike, nitakwenda kubadilisha mwenyewe. Una amani kabisa? Nina amani kakangu. Unaitwa nani samani? Naitwa Jafari. Oh, Jafari, nashukuru kukufahamu. Basi fresh. Jafari alijibu kwa akiwa anamwacha msichana huyo na kugeuka kuendelea na kazi yake ya kufanya vipimo kwa kukadiria jinsi vyombo vya muziki watakavyovifunga. Adela akabaki anamtizama sana. Mimi nimemuuliza jina lake vizuri tu, lakini mbona amenitajia la kwake alafu hata hajaniuliza la kwangu? Ina maana kwamba ananifahamu au hajataka tu kujua jina langu kwa sababu sijamvutia? Adela kama amejiuliza maswali alikuwa amekosa majibu kwa kanatizama mara mbili mbili. Wakati huo Jafari alifuatwa na rafiki yake. Oye, ulikuwa unafanya nini na yule dem pale? Rafiki yake amemuuliza kwa kunong'ona. Nani yule? Nilikuwa nimemwagia juisi, bahati mbaya alikuwa nyuma yangu. Umemwagia juisi? Ndio, sikumuona na sijui atakafikaje nyuma yangu aisee. Du, aisee. Amekwambia anaitwa nani? Sijamuuliza, sikuwa na mpango huo. Yeye ameniuliza mimi jina langu nikamtajia. Kwani vipi? Mbona maswali mengi sana ndugu yangu, demu umemuelewa sana nini? Amna, yeye ndio anaonekana kwa kuelewa sana. Isicheke na kuangalia pale FC. Bahati hiyo mwanangu. Bahati gani wewe? Kwa demu gani pale? Kama umemuelewa kasema naye tu. Ndio maana hata sijataka kuhangaika kujua hata jina lake. Oye, tumekuja kupiga kazi, achana kabisa na habari za mademu sijui nini hapa. Mwanangu wewe, aise una bonge la bahati. Demu kakuelewa sana yani. Kuna bahati lakini sio pale. Mimi niko busy na kazi, mbona usikii jomba? Kama umemuelewa demu si umfuate tu. Umemuuliza kwanza jina lake Jafari? Kamuuliza wewe. Anaitwa Adela. Unacheza na bahati sana mwanangu. Ningeipata mimi hiyo da.
Unaniuzi sasa. Mbona mada ibadilike ndugu yangu? Jafari akamkasirikia rafiki yake akimtizama kwa macho makali alipomwona anazungumzia msichana huyo ambaye yeye wala hana mpango naye. Anaitwa Adela Andreas Gama. Kukusaidia tu. Uliza uambiwe. Haya, mimi naenda zangu bana. Sawa, nenda. Hilo jina mlisikia mshenga. Anaitwa Adela. Okay. Subiri. Jafari alisita kuendelea kuzungumza kwa anamshika rafiki yake asiondoke. Nisubiri tena? Wewe si hutaki habari za yule demu? Au umesema anaitwa nani vile? Sirudi tena babu. Umenifukuza, naenda. Amna bwana, hebu nirudie hilo jina tena, ni sijalisikia vizuri alafu kama ninalifahamu hivi nimewahi kulisikia mahali vile yani. Acha kuzunguka jomba. Binti wa rais yule, ukiambiwa unachezea bahati unaelewa Kiswahili. Ah, kumbe dada ndo binti wa rais. Jafari akameuliza huko akiwa anageuka kumtizama tena Adela ambaye alikuwa anaondoka kwa hasira baada ya kutoulizwa jina na kijana aliyekuwa amejitambulisha kwake. Akaenda kubadilisha nguo akiwa anageuka geuka kumtizama Jafari ambaye alikuwa amesimama na rafiki yake akiwa hajui anachokizungumza. Upande mwingine, Rosie ambaye alikuwa yupo kwenye nyumba maalum ya wageni alitoka na kuja bustanini kitizama tizama kinachoendelea, akikuta heka heka za maandalizi ya tukio asilolijua. Niambie Rosie. Alikuwa ni Yvonne alikuwa amemuuliza ambaye alikuwa amesimama pembeni yake akiwa na glasi ya mvinyo anakunywa taratibu. Safi tu. Hujamwambia Carlos kitu chochote kile? Hapana, sijamwambia. Kwa nini? Nimeuliza tu, vipi unaondoka lini? Nilikuwa nataka kuondoka leo lakini Carlos amenizuia. Amesema kwamba niondoke kesho kutwa mpaka sherehe ya siku ya kuzaliwa babake ipite kesho. Oh, sasa hujapamisi kule porini kwenu jamani? Ungeenda tu leo. Carlos tunaelewa, nikienda leo lazima atanikasirikia tu. Sawa. Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho sidhani kama kitakufurahisha, lakini ukikiona sijui kama utatamani kuendelea kusubiri mpaka hiyo kesho kutwa ndio uondoke, maana ni cha muhimu sana kwako. Nimesikitika sana lakini ndio hivyo tena. Kitu gani cha hivyo naye? Hiki hapa. Nilikiona nilipokuwa nikakirekodi tu ili na uweze ukiona. Yvonne akatoa simu yake ya mkononi na kufungua upande wa video akamuonesha Rosie. Habari ya pili, Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na Mamlaka ya Wanyamapori imeanza msako mkali leo kwenye mbuga ya Marango kufuatia mauaji ya tembo zaidi ya 5 kwa siku moja, ambapo wote wamechukulia meno yao na wanamgambo wa FDF wanaodaiwa kuhusika na ujangili huo. Serikali imetuma kikosi maalum cha kupambana na majangili hao ambao wanapunguza idadi ya tembo. Ni mojawapo kati ya wanyama walio katika hatari ya kupotea duniani, wanaotakiwa kutunzwa kwa mustakabali wa vizazi vya kesho. Mtangazaji kwenye kituo cha televisheni alikuwa ameongea kupitia simu ya Yvonne, huku picha za video za tembo walio zilikuwa zinaonyesha akiwemo tembo ambaye ni rafiki mkubwa wa Rosie anayemfahamu. Hapana! Rosie alipiga makelele akimnyang'anya simu hiyo wa Yvonne na kuanza kulia kwa sauti. Watu wote wakamgeukia kumshaka. Karosi alisikia kelele hizo akaanza kuja mbio mbio kujua kinachoendelea. Karosi alikuja mbio mbio kusikiliza kilio cha Rosie ajue kimesababishwa na nini, maana kilikuwa ni kikali mpaka watu wote wakamgeukia msichana huyo. Rosie, unaliaje namna hiyo? Hebu nyamaza bwana. Angalia watu wote hapa na kutizama wewe sasa. Yvonne alijaribu kunyamazisha lakini Rosie hakuacha kulia mpaka kama amekaa chini kabisa. Kuna nini kimetokea Yvonne? Mbona Rosie analia? Karosa akamuuliza alipokuwa amefika. Sijui mwenyewe analia nini. Muulize. Umemfanyia nini Yvonne? Nimekwambia muulize mwenyewe. Kwani si mtu mzima huyo? Yvonne aliongea kana mnyang'anya Rosie simu yake ambayo alikuwa amempa tizama ile video. Una shida gani Rosie? Hebu niambie, mbona unalia? Karosa akamuuliza lakini Rosie hakujibu chochote, kila kama jinamia tu akaendelea kulia. Safari kimya kimya kwa kuke bila kutoa sauti. Karosi akamgeukia Yvonne na kumpora simu yake ambayo aliichukua kwa Rosie akihisi kwamba kuna kitu ameonyeshwa labda kupitia simu hiyo. Karosi, please give me my phone. Akamwonyesha kwamba Karosi, tafadhali nipe simu yangu. Lazima kuna jambo hapa. Hebu subiri simu utapata. Alimwambia huko akiwa anakutana na video kwenye simu ya Yvonne ambayo aliitazama na kukutana na habari za tembo kuuawa mbugani. Akainua uso wake kumtizama Yvonne huku macho yake yamebadilika rangi na kuwa mekundu kwa hasira. Si umeona mwenyewe? Hakuna cha ajabu hapo, ni tembo tu amekufa ndo ambacho nilichomuonyesha Rosie. Nipe simu yangu Karosi basi. Everyone is looking at us, let's not make it big issue. Akamaanisha kwamba kila mtu anatuangalia, mtusifanye kitu cha kuwa kikubwa sana. Yvonne akaongea kwa kudeka, Karosi akamrudishia simu yake taratibu. Kwa nini muonesha habari hiyo? Kwa sababu tu nimeona kwamba ni habari ya kawaida na siku chache zilizopita tulikuwa tuko huko huko. What is the problem Karosi? Akamaanisha kwamba tatizo liko wapi Karosi? Haukupaswa kufanya hivyo. Unajua jinsi gani tembo anavyowapenda na ni kama familia kwake Yvonne. Sijategemea kabisa kama ungeweza kufanya kitu kama hicho.
Karosi alikuwa ni mkali, watu waliwasogelea wakiwemo wanausalama kujaribu kujua kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nina makosa Karosi, ndio? Mimi ndiye ambaye ninakosea, si ndio? Yvonne akalalamika huku machozi yakiwa yanamlengalenga machoni. Ndio umekosea sana. Wewe una makosa, hukupaswa kabisa kufanya hivyo kabisa. Ungeniuliza basi. Sawa kama mimi nimekosea. Sawa, it's okay. Akaongea kwa hasira sana akigeuka na kuondoka. Wakati wa Adela, dada wa Karosi pamoja na mama yake Bi Diana na wanafamilia wengine walikuja kufuatilia kinachoendelea, wakipishana na Yvonne ambaye alikuwa anakimbilia ndani huku akiwa anajifuta machozi. Yvonne, Yvonne, amepatwa na nini huyu tena msichana jamani? Mbona nyumba hii haiishi hivi mbwanga tu kila siku? Bi Diana akaongea baada ya kumuita Yvonne ambaye hakutaka kuwageukia, akaendelea na safari yake kuelekea ndani. Rose, tafadhali usilie, imetosha, simama. Akamshika mabegani msichana huyo akawa ameinua uso wake huku macho yakiwa mekundu kutokana na kulia. Nataka kuondoka Karosi. Sawa, lakini sio leo. Vumilia mpaka kesho kutwa mapema tu asubuhi, tutakwenda kwa kuahidi. Siwezi, nataka kuondoka leo Karosi. Nataka kwenda nyumbani. Hapa sio kwetu. Nataka nikamzike Rosie. Naenda nyumbani. Siwezi kukusikiliza Karosi. Rose akasisitiza kwa anasimama. Kulikoni? Tumesikia kuna video huku, msiba wa nini tena? Bi Diana akauliza huku akiwa ameshafika na Adela na wanafamilia wengine. Hamna mama, kuna jambo tu ambalo limetokea, kuna msiba kwa huyu msichana. Oh, pole sana msichana jamani. Nani aliyefariki jamani? Rose akaulizwa, watu wote wakiwa kimya wanamtizama. Ni kwamba nanilio tu ni nini? Karosi akaongea kwa kigumizi akikosa cha kujibu. Unachohangaika kujibu nini Karosi? Embu ambie tu kweli. Mama, aliyefariki ni Tembo. Sauti ya Yvonne ikasikika nyuma akiwa amesharudi, wote akamgeukia yeye. Tembo jina la mtu ni ndugu au ni nini? Sijaelewa Yvonne hapo. Bi Diana kama ameuliza. Bora angelikuwa ni mtu hata mimi ningemsaidia kulia. Tembo mnyama mama. Huyu huyu unayemjua wewe, kwa Kiingereza an elephant. Umesema? Bi Diana kama ameshindwa kujizuia na kuanza kucheka, sio yeye tu. Watu wote wakaanza kuangua kicheko walipokuwa wamesikia habari hizo, mpaka Yvonne mwenyewe aliyekuwa ameleta taarifa alitabasamu kwa anamwangalia Karosi aliyekuwa amesimama na msichana Rose. Kinachochekesha nini sasa? Niambieni. Karosi aliwauliza kwa ukali mpaka watu wote wakawa wanashangaa, akiwemo mamake mzazi. Ukimya ukatawala kwa sekunde takriban 30 bila mtu yote kuzungumza kutokana na kelele za ukali za kijana huyo ambaye yeye peke yake pamoja na Rose ndio ambaye alikuwa anachukulia jambo hilo kwa uzito. Upande wa ndani, Andrea alikuwa amesimama dirishani kwenye chumba chao kikubwa cha kulala huku mkewe Lydia akiwa amekaa kitandani amejinamia. Why? Why? Why Lydia ufanye ujinga kama ule? Mimi ndio naonekana mjinga, si ndio? Andrea, na sio wewe, sio? Hukupaswa kabisa kutoka na kwenda kumfanyia vurugu Lydia. Angalia sasa kilichotokea. Sikwenda kumfanyia mtu vurugu. Nilikwenda kumfanyia malaya mmoja vurugu anayejifanya kiburi kwa kuchukua mume wa mtu halafu yeye kujiona kwamba ni bora sana. Si unaona matokeo sasa? Umeshasahau, si ndio? Si unaona matokeo sasa? Umeshaua. Sijaua mimi na siwezi kuua. Lakini kila mtu anajua kwamba wewe ndio ambaye umeua. Mpaka jeshi la polisi limethibitisha kwamba kile kisu ni chako na mwenyewe umekubali kwamba ni chako, na haikuishia tu hapo. Ni wewe ulikuwa umemfuata mwenzako hotelini. Unadhani kwamba bila familia yetu kuwa ya kwanza kwenye nchi kuna ambaye angeweza kusikiliza? Angalia sasa, umeshachafua familia yetu na kuitia doa. Umenichafua mimi na kila mtu sasa anajua kwamba yule mwanamke ni mchepuko wangu. Ni kweli ni mchepuko wako Andrea. Kwani uongo? Lydia, hebu nyamaza. Bado tu haujajutia makosa yako kwa hiki ulichokifanya. Nilitegemea kwamba ungeenda kumuomba baba na mama msamaha kwa kuichafua familia yetu hii. Asiwezi kuomba msamaha. Na ninachotaka ni hiki kwa sasa hivi. Nataka kwenda kwetu, mimi na wewe basi. Nimeshachoka, nimechoka, nimechoka, nimekuchoka Andrea. Lydia aliongea huku akiwa anasimama na kumtizama mumewe. Lydia, unasemaje? Nilichokisema ni chochote ulichokisikia Andrea. Nataka talaka yangu. Mkewe aliongea kwa msisitizo sana. Upande mwingine ofisini kwa Rais Gama, mzee huyo akiwa kwenye kiti chake, simu yake ya mkononi alitazama na kupokea. Mheshimiwa Rais, umepata taarifa yote ile kuhusu jina la hilo nilokuwa nimekuambia? Ndio Mheshimiwa Rais. Ingawa sina uhakika nalo, ila kuna jina la mwanamke kama huyo uliyemtaja, Aminata Jafari Singata, ambalo nimeliona kwenye listi ya majina ya watu walioingia hapa nchini kutoka nje ya nchi tangu mwezi mmoja uliopita. Ni mmoja tu ambaye alikuwa ameingia kutoka nje ya nchi, ila wengine wote ni wa hapa hapa nchini. Mheshimiwa Rais. Atakuwa ni mwanamke huyo huyo. Hebu fuatilia vizuri ujue mpaka anapoishi na kama ana mtoto mfahamu, lakini hakikisha kwamba hakuna yote anayejua kuhusu hii kazi niliyokupa. Sasa Mheshimiwa Rais, nitafanya kazi yako kwa umakini mkubwa sana na hakuna atakayejua hili. Sauti ilijibu upande wa pili wa simu. Rais Gama kakata.
Hatimaye nimeshajua kwamba upo hapa, umerudi nchini Aminata. Nitakupata tu, lazima nitakupata. Rais Gama alitabasamu peke yake huku akiwa ameshika simu mkononi. Ulipita ukimya usio kwa kawaida baada ya Karosi kuwagombeza watu wote ambao akiwemo mama yake kwa kitendo cha kumcheka Rose. Mtu yupo kwenye majonzi makubwa alafu ninyi mnacheka. Chukulieni nyie kwamba ndo ambao mngelikuwa mmefiwa alafu mtu anakuwa anawacheka, mngeenjoy tu, si ndio? Karosi akameuliza tena, watu wakatizamana wakifinyana tena kunong'ona kwa chini chini. Sasa Karosi, unaongelea msiba gani? Mimi nadhani nilichokisikia hapa kwa mwanangu ni msiba wa tembo, au nimeongea vibaya Yvonne? Bidiana akamuuliza mkwewe mtarajiwa. Hapana mama, hujaongea vibaya, ni kweli kabisa. Hata kama ni tembo, lakini je, mnajua ana umuhimu gani huyo tembo kwa muhusika? All of you here don't know where this girl came from. All of you. Akimaanisha kwamba nyinyi wote hapa hamjui msichana katokea wapi. Nyote. Sasa naweza kuambia huyu ametokea porini, mbugani kule. Hao tembo ndio anaowajua yeye. Ndio marafiki zake wa karibu. Tafadhali hebu mheshimu kilio chake basi mama. Waivone, wewe tulikuwa tuko wote porini kule. Nikazani kwamba umemuelewa Rose, kumbe bado. Karosi akamgeukia mama yake na mchumba wake Waivone. Okay sawa, pole sana kwa Rose. Umeridhika sasa Karosi? Mama yake akamuuliza. Nataka kumpeleka Rose mbugani leo hii. Una wazimu wewe? Mama yake alimshangaa. Are you out of your mind Karosi? Waivone akamuuliza kama umechanganyikiwa. Hicho hicho alichokuwa ameuliza Bidiana ila kwa Kiingereza. Nipo serious. Nataka kumpeleka Rose mama. Siwezi kuruhusu hicho kitu. Kisa matembo sijui manini hayo. Mwache aende mwenyewe tu huyo msichana. Na asirudi tena hapa. Mnaokota wasichana wa ajabu ajabu mnawaleta ndani hapa, hamjui walipotoka, historia zao, kama magaidi wanatuchunguza hapa, mnajuaje? Mama, tafadhali. Embu ache niongee Karosi. Bidiana kaongea kwa ukali huku wana usalama na watu wengine waliokuwa pembeni wanatizama kinachoendelea, wakianza kurudi nyuma taratibu baada ya kuona jambo hilo limeshakuwa la kifamilia, wakiendelea na shughuli zao. Mimi naona hapa sio mahali pa kuendelea kuzungumza mama. Karosi wa Ivone, kumbukeni kwamba tupo nje, mkaenda kuzungumzia ndani basi jamani. Ya nini kila mtu ajue? Na wewe Karosi, kwani umeshasahau yaliokuwa amekutokea mpaka ukatupa jamba jamba hapo ndani? Ungekufa je? Leo unataka uondoke humu ndani urudi tena kule kule. Hivi una akili kweli wewe? Na kaka Andrea akikusikia safari, si atakukata kabisa kichwa chako. Safari sitoenda mwenyewe. Sitatoroka, na ndio maana nimeomba ruksa dada Dela. Nitaenda na watu hata 100 mpaka 200 kwa ajili ya ulinzi. Nimeshajifunza tayari, lakini lengo langu niende nimpeleke huyo msichana, amenisaidia sana. Bila maisha yangu yalikuwa kwa hatarini, msingeniona tena hapa. Ningeliitwa marehemu sasa hivi. Kwa nini na mimi nisimsaidie? Halafu sidhani kama eti anapajua anapokwenda akitoka hapa. Alikuja akiwa amezirai, sasa ni vibaya kama nikimpeleka. Mama wa Ivone. Karosi, unazungumza nini? Kwa nini hutaki kumsikiliza hata mama yako? Haya yote ni kwa ajili ya usalama wako wewe mwenyewe. Hivi unalijua hilo? Waivone akamuuliza. Karosi, nitakwenda mwenyewe tafadhali na kuomba. Rose akamwambia kijana huyo kaka anamshika mkono. Kitendo cha mkono wa msichana huyo kupita kwenye mkono wake kilimfanya Karosi amgeukie huku akiwa ametulia tuli, akizubaa kwa muda. Macho ya Ivone yakamkazia Rose alipothubutu kushika mkono wa Karosi. Huyu msichana athubutuje kumshika mkono mpenzi wangu Karosi? Akaongea kimoyomoyo. Rose, haupajui kule na hauwezi kufika mwenyewe, lazima uende na mtu. Karosi akamjibu. Sawa, aende na mtu. Tuma mtu, tena sio mtu. Tuma watu waende wampeleke huko anakoenda, ila sio wewe. Waivone alikazana huku Bidiana akitikisa kichwa kumsikitikia mtoto wake kwa mambo anayofanya. Hatakwenda na mtu wala watu wa Ivone. Rose atakwenda na mimi, maana aliondoka na mimi kule mbugani zamani. Hakuna atakayetoka humu ndani bila ruksa yangu Karosi. Nimemaliza. Waivone, twende. Bidiana kama ameongea kwa kumshika mkono mkwewe mtarajiwa ambaye alikuwa amekasirika akiondoka naye taratibu. Karosi akiwa amesimama yeye mwenyewe na msichana Rose, huku Adela akiwa amesimama mita kadhaa pembeni akitikisa kichwa na kugeuka naye anaondoka zake. Karosi, hakuna atakayenizuia kuondoka humu Rose. Nitakupeleka mbugani kisha mimi nitarudi. Twende. Alimshika mkono akimvuta. Hapana Karosi, fanya hivyo. Mimi nitakwenda tu peke yangu, hata haina shida. Huwezi kufika peke yako, twende, tunaongozana. Alimvuta mkono akielekea kwenye maegesho ya magari kuchukua gari lake aondoke ndani ya makazi hayo. Adela yeye hakwenda ndani, alielekea bustani na kukaa kitako bado akiwa anamfuatilia kijana Jafari ambaye tangu amuone amejikuta akiwa anavutiwa naye sana. Wakati huo Jafari alikuwa na wenzake wakiendelea kufanya kazi yao ya kuandaa mchoro wa jinsi watakavyokuwa wamefunga mitambo yao ya muziki siku ya kesho Baada ya kupewa tenda hiyo kwenye redio binafsi wanayoifanyia kazi, Jafari akiwa ni mcheza nyimbo kwenye santuri hadi DJ, akiwaelekeza wenzake vitu kadha wa kadha kutokana na uzoefu wake na wakimsikiliza. Alipokuwa ametazama pembeni mita kadhaa akamuona msichana Adela akiwa anawatazama. Jamani, endeleeni mimi na mazungumzo kidogo na yule sister pale. Nitarudi sekunde 0 tu. Mtoto wa rais yule wewe, shauri yako. Mmoja alikamwambia kama ametikisa kichwa na kuacha, kisha kama amemfuata Adela ambaye alikuwa amekaa kwenye ngazi. Lakini kabla hajamfikia alijikuta akiwa anazuiwa na kushikwa kifuani. Unakwenda wapi? Alikuwa ni mwanausalama ambaye alikuwa amepanda hewani kweli kweli, ni bouncer akiwa amevalia suti nyeusi na tai, na sikioni alikuwa na kifaa maalum cha mawasiliano. Aliyemuona alikuwa kwenye baraza la jumba hilo la rais, mahali ambapo haruhusiwi kabisa mtu kupasogelea. Ni mgeni wangu, mwache tu. Adela kama mtetea akaachwa apite. Akaweka vizuri t-shirt yake ambayo ilikuwa imekunjwa kunjwa na kumsogelea Adela, kisha alikaa pembeni yake. Haya Adela, umejua jina langu wakati sijakwambia, na sio kukwambia tu, hata kuuliza hukuniuliza. Mrembo kama wewe naanzaje kukuuliza jina directly? Mrembo kama wewe jina inabidi uulizie pembeni kwanza kwa marafiki. Jafari alidanganya. Adela akatabasamu baada ya kusifiwa. Una utani sana wewe Jafari. Hamna, ni kweli tu ninachokizungumza. But anyway, sisi tumaliza kazi yetu hapa ndani. Soon tunaondoka. Mbona mnaondoka mapema sana sasa? Ndio maagizo tuliyopewa kwamba masaa mawili tumeshamaliza kazi yetu, so kesho tutarudi tena pa mazima kwa ajili ya kutoa burudani hapa kwenu. Ungebaki bwana. Akubaki hapa tena Adela, naanzaje? Kukufuata kwenye hapa nimekufuata kwa mangamngam tu. Alimanuswa nikabwe loba na yule mlinzi yule anirushe juu juu tu mpaka nje ya ukuta kule mbali kabisa kule. Msinema nimekwambia we baki tu hapa hapa mpaka kesho. Waache wenzako waende Jafari, sawa? Adela aliongea kwa sauti ya kudeka. Yes, tutameshanielewa huyu. Jafari aliongea kimoyomoyo. Ndani Andrea alikuwa anatazamana na mkewe Lydia baada ya kusikia kauli ya mwanamke huyo kuhusu kupewa talaka yake. Unasemaje mwanamke? Hivyo hivyo ulivyosikia Andrea. Yaani nikupe talaka nani mimi? Kuhusu hilo sawa Lydia. Wewe ni mke wangu na utabaki kuwa mke wangu siku zote. Ningelikuwa mke wako usingehangaika na wanawake wengine huko nje. Makahaba Andrea. Sio wote makahaba Lydia. Wengine wapo kwa ajili ya kuwaelekeza tu ninyi kitu cha kufanya kwetu pindi mnapokuwa mmejisahau kwenye majukumu yenu mnayokuwa mnapaswa kuyafanya. Unamaanisha nini Andrea? Lydia kama ameshindwa kujizuia akamzaba kibao mwanaume huyo kwenye shavu la kulia. Andrea kama amejishika shavu na kutazama kiganja chake mwenyewe kisha akakibusu. Wanasema kwamba mwanamke akikuzaba kibao usimrudishie, ila ikiwezekana mpe na shavu la pili hapo, aongeze kibao kingine ili ajione kwamba ni shujaa. Chapa tu na huko mama, chapa. Alimgeuzia shavu la kushoto. Najutia kuwa na wewe Andrea. Najutia kwa nini nilikubali kuolewa na wewe. Nikamwacha mwanaume niliyekuwa nampenda siku zote za maisha yangu. Yeah, hata mimi najutia kwa nini nilikuoa. Kwanza sikupanga kabisa kuoa mapema. Ila wazazi tu walikuwa wamenishinikiza, alafu sikupanga kuoa wewe ila kwa sababu uliwahi kunikatalia na nikaona kwamba nitumie nguvu ya pesa kukushawishi kwa kuinunua kampuni ya babako iliyokuwa imefilisika. Baadaye nikawa nimekuja kugundua kwamba wala hata sikupendi na wala hata bado sijamaliza ujana wangu Lydia. Hebu niache ni enjoy maisha yenyewe mafupi sana haya. Tulee mtoto wetu tu, full stop. Andrea aliongea maneno kama amemwacha mke wake kinywa wazi kisha akampita kitoka choo. Lydia alikifuata kitanda akiwa amenyong'onyea kweli kweli na kukaa kitako na kuanza kulia kama mtoto mdogo huku akijinamia. Nje kijana Carlos alikuwa amesha elekea kwenye gari lake kwa safari ya kumpeleka msichana Rose mbugani, ingawa msichana huyo mwenyewe alikataa kupelekwa kwa sababu ya familia ya kijana huyo, lakini Carlos hakutaka kumsikiliza mtu yote yule. Wanausalama wakalizingira gari la Carlos wakimzuia asitoke ndani ya makazi yao kwa sababu amri ilikuwa imewekwa tangu alipokuwa amepata matatizo wakati akiwa yuko nje ya nyumba yao. Nahitaji kusindikizwa, sasa mbona mnakaa mbele ya gari kunizuia nisiondoke badala ya kwenda na mimi kwa ajili ya usalama wangu? Hilo si ndio jukumu lenu? Akawauliza. Samahani Carlos, kwa sababu nimepewa agizo moja tu, hauruhusiwi kutoka kwenye makazi haya kwenda popote pale, tafadhali sana. Wanausalama mmoja akamwambia. Kwa hiyo mimi ni mfungwa hapa nyumbani kwetu, si ndio? Tangu lini? Nini kinachoendelea hapa? Sauti ya Andre kama imesikika akiwa anakuja taratibu. Ni Carlos anataka kuondoka humu ndani. Aliambiwa na mwanausalama kama amewataka wakae pembeni wampishe. Wakasogea kando na Carlos akameshuka kwenye gari taratibu baada ya kumwona kaka yake. Unakwenda wapi kijana, na kwa ruhusa ya nani? Nampeleka msichana kule nilipokuwa nimemtoa, kuna jambo la muhimu sana ambalo anatakiwa likamilishe.
Jambo la muhimu ndo msiba wa tembo. Kwake ni la muhimu sana, ila kwetu sisi sote hapa linaweza likawa ni kichekesho. Vizuri, wana usalama mpelekeni huyu msichana huko alipotokea. Aliwaita wakataka kuja, lakini Carlos akanyosha mikono kuwazuia. Nimemleta mimi mwenyewe na nitamrudisha mimi mwenyewe, samahani kaka, ila nimewaruhusu wanisindikize hata kama wakiwa 100. Sitakataa. Sijakataa. Lakini huwezi kutoka huko ndani Carlos, tena ukienda kule mbugani. Mimi kama kaka yako, hilo ndo neno langu la mwisho kabisa. Huyu msichana sitaki kumuona humu ndani. Mkabidhi kwa wanausalama aende zake haraka sana. Safari hii hakuna atakayenizuia katika jambo ninalotaka kulifanya kaka. Samahani, kama unataka kunipiga basi nipo mbele yako hapa. Fanya upendavyo, ila kutoka lazima nitoke. Oh, ha. Basi na mimi ndo nachotaka hicho hicho. Andrea kama amesogea kwa akiwa anakunja ngumi tayari kumtwanga nayo mdogo wake huyo aliyekuwa amegoma kufuata amri yake. Alipoinua mkono ili ampige msichana, Rose ghafla alisimama mbele yake, mbele ya Carlos katikati yao, na ngumi iliyokuwa inatakiwa kutua kwenye uso wa Carlos ikaishia kwake karibia kumgusa, lakini haikumgusa akiwa amesimama katikati yao. Kama nataka kumpiga Carlos basi nipige mimi kwanza. Rose kaongea, Carlos akabaki anashangaa. Hivi yule Rose anajiona nani hasa labda? Waivuna akajiuliza mwenyewe akiwepo kwenye baraza la ghorofa ya kwanza ya jumba hilo la kifahari la ghorofa mbili, akifuatilia kinachoendelea chini kule kwenye maegesho ya magari. Tena upande wa ndani, kijana Jafari ambaye wenzake wameondoka baada ya kumaliza tathmini zao za kiufundi, yalibakiwa na msichana Adela tu ambaye alikuwa amekaa naye bustanini huku akiwa na glasi za juisi. Wanakunywa pamoja na kugonganisha ni cheers. Lakini wanausalama hawakuwa mbali na eneo hilo ili kumfuatilia kijana huyo ambaye amebaki ndani ya makazi ya rais peke yake baada ya majukumu yake kumalizika, ambaye alikuwa amepangiwa muda maalum, tena akikaa karibu na binti wa rais Adela. Nimefurahi sana kufahamu Adela. Nami nimefurahi pia Jafari. You are so handsome. Akimaanisha kwamba ni mwanaume mzuri sana. And you are such a beautiful lady I've never seen before. Akimaanisha kwamba ni mwanamke mzuri ambaye sijawahi kuona hapo kabla. You are lying. Akimaanisha kwamba unadanganya. I'm speaking this from the bottom of my heart, trust me. Akimaanisha kwamba naongea kutoka katika kilindi cha moyo wangu, niamini. Okay, thank you so much handsome boy. Adela akamejibu kwa kudeka kimshukuru kijana huyo mzuri. Waligonganisha tena glasi zao na kunywa juisi, macho yake wanatizamana kwa kuibiaibia fulani hivi. Ni tabia ya Adela kupenda wanaume watanashati, wazuri na wenye miili iliyojengeka, haswa haswa wapenda mazoezi. Jafari alikuwa na sifa zote hizo na kingine cha ziada, rangi yake ya weupe wa asili ndio ambayo ilikuwa imemvuruga msichana huyo ambaye ni mweusi, akichukua rangi ya babake mpaka sura, tofauti na mdogo wake Carlos ambaye vingi alichukua kama mamake, kama sura na rangi ya maji ya kunde yenye uangavu. Asante kwa kila kitu Adela. Sikutegemea kama mwanamke wa hadhi yako anaweza kuwa mkarimu kiasi hiki. Mimi ni mkarimu ila sio kwa kila mtu Jafari, ila kwa yule ambaye ana kila anachokitaka. Wewe ni mwanaume uliye na kila sifa ya kuwa rafiki yangu mimi. Jisikie huru, hapa ni kama nyumbani kwako. Asante sana Adela. Zamani sijatoa taarifa nyumbani kama sitorudi leo, na hata mama pia hajui kwamba niko wapi. Naomba nimpigie. Sawa mtoto wa mama, mpigie tu. Hamna, si unajua tuko wawili tu mimi na mama. Sasa atakuwa na wasiwasi sana huko. Jafari akaongea kwa kitoa simu yake na kumpigia mama yake. Akasimama na kwenda pembeni akimwacha Adela pale pale. Wapenzi watazamaji televisheni ya taifa, tunaomba radhi kwa kukatisha tamthilia yenu pendwa. Tunawataarifu kwamba kesho itakuwa ni siku ya mapumziko ya kitaifa. Tangazo hilo tumelipokea hivi punde kutoka kwenye ofisi ya waziri mkuu, kwa sababu ni siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais Gama. Ninawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante kwa kunisikiliza. Tamthilia yenu pendwa itaendelea hivi karibuni. Mtangazaji kwenye televisheni alikuwa ameongea huku picha tofauti tofauti za Rais Gama zikipita nyuma yake sambamba na bendera ya taifa, wakati Bi Aminata akiwa anachambua mchele sebuleni kwa ajili ya mapishi. Ni miaka zaidi ya 30 sasa tumeshakuwa wazee Gama. Na mimi nimenisahau. Mimi nimeshakusahau. Bi Aminata kaongea mwenyewe kwa akiwa anachukua kitanzambari ya remote control na kuzima kabisa television. Msikilizaji, kufikia hapa sina la ziada ndani ya sehemu yetu ya 5 ya simulizi yetu nzuri kweli kweli na kwenda kwa jina la Baba Yako Alikuwa Rais. Your Father Was a President. Kilichojili zaidi msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu ya 6 kuendelea simulizi yetu iliyotungwa na mtaalamu Elia Ngwaje na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Ndani ya SMX hapo naipata sehemu ya 6 sasa hivi bila kusubiri, na kama unatumia iPhone ndicho kupitia WhatsApp nambari 0677062012 upate maelekezo ya kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ya 6. Kwa Kwa burudani zaidi. Ciao.